Hatimaye mtangazaji mahiri mwenye mashabiki wengi sana ambaye alijipatia mashabiki kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, Jonijoo amehamia EFM. Tangazo hilo la kuhama kwake limewekwa na CEO wa kampuni hiyo ya EFM, wa redio ya EFM pamoja na TVE, Majizzo, ambaye ameandika caption kwa kuweka video na kusema, nasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa. Natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako. Karibu sana. Hashtag babako Jonijoo. Kwa hiyo Majizzo ametangaza rasmi kwamba wamemchukua Jonijoo kutoka Wasafi FM, na ameweka hii video ambayo inamuonesha Jonijoo akiwa amekaa kwenye ni gerezani, askari anakuja kumwambia mfungwa namba 2012 atoke nje, na wakati anatoka pale ni kama wale wenzie wanamwambia kwamba una bahati wewe na vitu kama hivyo, afu yeye akawa kama watukana kwa vidole. Then wakati anatoka nje amevaa nguo za kawaida sasa, maana alikuwa amefungwa na minyororo pia. Anaonana uso kwa uso na watu waliokuja kumchukua ambao ni Poki, Gerard Hando pamoja na Steve Nyerere. Hawa ni watangazaji wa EFM ambao ndio wamekuja kumtoa hapo alipokuwa amefungwa. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao una maana nyingi. Maana ya kwanza, pengine EFM wameeleza kwamba alipokuwa Wasafi, Jonijoo alikuwa kifungoni, au labda alikuwa anashindwa kufanya vile ambavyo anaweza kufanya. Inaweza ikawa na maana tofauti, lakini hiyo ni maana ya haraka haraka ambayo inakuja kichwani. Na kutoka kwa Jonijoo katika station hii ya Wasafi FM kunazua maswali mengi sana. Ni kwa nini ametoka katika kipindi hiki? Kwa sababu baada ya Lil Ommy pamoja na wale watangazaji wengine wa Times kuhamia Wasafi FM, kile kipindi chao cha Block 89 ambacho alikuwepo yeye, Jonijoo, Alia, bila kumsahau Keti ambaye anafahamika zaidi kwa wengi kwa jina la Calypso, kipindi chao kimefutwa, hakipo tena, na hiyo ikawa imezua maswali mengi sana. Watakuja kwenye kipindi kingine ama ndo hivyo hakitakuwepo tena au nini hasa sababu? Na sasa hivi labda pengine tunaweza kupata majibu kwamba pengine huo ni uamuzi ambao Jonijoo ulimfanya asiwe comfortable kuendelea kuwa Wasafi FM, na ndio maana ameamua kuhamia EFM ambapo sasa ndo atakuwa mtangazaji wa hapo. So kunaweza kuwa kuna sababu nyingi zaidi, lakini kadri tutakavyokuwa tunakuletea na tutakuja tutaichambua vizuri habari hii, tutakuletea zaidi kile ambacho tunadhani kimekuwa ni sababu. Lakini so far ndo hivyo. Sasa hivi Jonijoo ni mtangazaji wa EFM. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.